Na bunge la seneti kwa kauli moja liliidhinisha hoja ya kubuniwa kwa kamati maalum ya maridhiano baada ya wenzao wa bunge la kitaifa kudumisha uhalali wa kundi hilo.
Hatua hiyo sasa inatoa fursa kwa kamati hiyo ya wanachama 10 kuanza rasmi kujadili masuala ya umuhimu ya kitaifa.
Wakati wa kikao maalum cha seneti kilichoandaliwa leo asubuhi, maseneta waliunga mkono hoja hiyo wakisema hatua hiyo ni muhimu kwa uthabiti wa taifa hili.
Kamati ya maridhiano hapo jana iliahirisha vikao vyake huku ikisubiri uamuzi wa bunge la seneti kuhusu uhalali wake. Na leo maseneta katika kikao maalum kwa kauli moja wakaidhinisha kamati hiyo ya kitaifa ya mazungumzo.
Bwana Spika, mazungumzo haya lazima yapitishwe ndani ya bunge hili letu. Bwana Spika, ni muhimu kuona ya kwamba mazungumzo haya yameweza kufaulu ili kuona ya kwamba amani imepatikana katika Kenya.
I know the people who did the constitution did it very well, but there is one point that they left. The opposition leader office needs to be in place and put very well black and white so that everybody knows if he loses an election, he has an office that is going to be going and oversight the government that is for the day.
Maseneta waliangazia siasa zinazokumbwa na ushindani mkali ambazo mara nyingi husababisha maandamano kama baadhi ya maswala yanayopaswa kuangaziwa.
I would urge this committee that has been brought forth, Mr. Speaker, sir, to ensure that issues that have been constitutionally closed by Supreme Court, by processes that cannot be reopened, are not brought back to the table.
There is nothing to fear with having a dialogue. And when there are disputes, whether those disputes arise from a contested election or they arise from issues of governance or cost of living, leaders have a duty of care to talk.
Na mdahalo kuhusu marekebisho ya katiba unaposhika kasi, baadhi ya maseneta wamesema mapendekezo ya kamati hiyo ambayo yanatarajiwa kuwasilishwa kwa muda wa siku 60 yatatoa mwelekeo kuhusu iwapo kutakuwa na haja ya kuandaliwa kwa kura ya maamuzi au marekebisho ya kikatiba kuidhinishwa kupitia bunge.
Obviously, this is going the BBI way again, but we must make sure it is the people's driven changes, but not executive or elected leaders only driven changes. Eventually, it must go back to the people, and eventually most of the issues framed, some can be amended by parliament and others can only come through a referendum.
Tunaona pengine mazungumzo kama haya yakienda kuwa BBI, sioni kama kutakuwa na natija yoyote, lakini tunaomba ni mazungumzo yao yataleta natija, yataponya nchi.
I'm most happy that this report will be brought to this parliament, because I was afraid that there might be some handshakes in the corner of the streets after this dialogue. But I'm happy that this report will find its way here so that we can either agree with it or disagree.
Kamchemenza, Darubini.